Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda atafuatiwa na Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane. Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya mimi pia kuchangia mpango huu wa mwaka mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nizungumzie habari ya tozo ambazo huwa tunapigwa tozo kwenye miradi mbalimbali ya serikali inayofanywa. Mheshimiwa Spika, binafsi ninasikitika sana kwa sababu pesa ambazo wakandarasi wakubwa wa nje na wakandarasi wa ndani ambao wanakuja kudai serikali ni pesa nyingi sana. Mpaka sasa Mheshimiwa Spika, zaidi ya bilioni 12 tumelipa kama serikali kwa ajili ya faini mbalimbali ambazo hawa wakandarasi wameipiga serikali. Swali langu ni kwamba Mheshimiwa Waziri, tunapoweka mikataba yetu, mimi ninaamini tuna wanasheria mahiri sana katika taifa hili ambao wamesomeshwa kwa kodi za wananchi. Inakuwaje wanachelewesha kuwalipa na kupelekea sisi kama taifa kwenda kulipa pesa nyingi kiasi hiki kwa ajili ya kulipa faini ambazo zinaendelea? Mheshimiwa Spika, inabidi iundwe tume maalum ya kuangalia tatizo hili. Inawezekana kuna watu wanafanya makusudi na wanafanya hizo dili ili waweze kula hela za taifa hili. Mimi siamini kwamba tunajua tunahitaji kuendelea kulipana kwa wakati, alafu maafisa masuhuri hawawalipi wakandarasi hawa, mwisho wa siku deni lile linaenda kwa mwananchi wa kawaida ambaye ndio mlipa kodi, ambaye pesa yake hii ni bilioni 12 ilikuwa na uwezo wa kwenda kuongezea madarasa hayo ambayo yanajengwa. Mheshimiwa Spika, kwa nini nasema hiki kitu ni kibaya? Mheshimiwa Spika, miradi inapocheleweshwa na tunaenda kulipa faini, kwanza inaondoa value for money. Miradi ile pia inakuwa haiendi kwa wakati, lakini pia inakuwa chini ya kiwango kwa sababu usimamizi unakuwa sio mzuri. Kama mradi utakiwa kuisha mwaka huu, unapomalizia mwakani, hata ufuatiliaji wake, ile monitoring and evaluation haiendi sawa. Mheshimiwa Spika, mimi nafikiri sasa ni wakati kama taifa tuhakikishe maafisa masuhuri na wanaohusika kuchelewesha watu kulipwa wachukuliwe hatua kali. Na ifike hatua sasa, Mheshimiwa Spika, serikali ilete mswada hapa bungeni ili mswada huu itungwe sheria ambayo yoyote anayechelewesha achukuliwe hatua ili tuweze kusonga mbele kama taifa na fedha nyingi sana ambazo zinapotea, Mheshimiwa Spika, ziweze kurudi. Nina mifano ya miradi ambayo tumewalipa hela nyingi sana. Mheshimiwa Spika, Kigongo Busisi, kwa mujibu wa CAG ripoti yake ya mwezi Machi ukurasa wa 185 anasema tulichelewesha kuwalipa na wao wakatupiga faini ya bilioni 1.5. Hizi fedha ni nyingi sana Mheshimiwa Spika. SGR, Mheshimiwa Spika, ripoti ya CAG huyo huyo anasema tulipochelewa kuwalipa wale wakandarasi tumeweza kuwalipa kama taifa pesa zaidi ya bilioni 3.144. Mheshimiwa Spika, hizi fedha ni nyingi sana kwa Watanzania, zingeweza kusaidia kwenye bajeti ya nchi na tukaendelea na maendeleo kama kawaida. Mheshimiwa Spika, nizungumzie miradi ya barabara. Kumekuwa na ahadi nyingi sana ya barabara Mheshimiwa Spika. Tunaambiwa tumetoa fedha kwa ajili ya upembuzi yakinifu. Tunatolewa pesa, kwa mfano, kuna barabara inayokwenda Soni, Bumbuli mpaka Korogwe kilomita 74. Hii ilitolewa fedha karibu takriban milioni 924 kwa ajili ya upembuzi wa kinifu. Lakini ikifika wakati wa bajeti nyingine inakuta bado tuko pale pale, hatujaanza kufanyia mradi ule kazi, zile pesa zinakuwa zimelala, na hii inawezekana ni kichochoro cha watu kupitishia fedha za kuweza kuibia taifa hili. Mheshimiwa, kuna barabara ya Mtwara Newala na Masasi kilomita 221. Mheshimiwa Spika, zimepelekwa fedha za upembuzi yakinifu. Wakati huo huo zinatengwa bajeti na mwaka mwingine ukija bajeti bado iko pale pale. Mheshimiwa Spika, tunaomba ufuatiliaji wa miradi kama huu. Mheshimiwa Spika, nizungumzie mfumuko wa bei. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia mfumuko wa bei, kiukweli unamzidishia mwananchi wa kawaida maisha kuwa magumu.
Chakula, mahitaji ya muhimu ya kimsingi, bei imekuwa juu sana. Kama taifa na mheshimiwa mwenye wizara husika, tunaomba tumsaidie mwananchi wa kawaida ambao kimsingi mfumuko wa bei kwa sasa umepanda, umekuwa 7.8 kwa asilimia, wakati tunahitajika tusivuke 3% kama taifa. Mheshimiwa, mfumuko wa bei unapokuwa juu, maisha yanapanda. Tunaomba tusimamie, tuhakikishe tunakuwa tuko sawa sawa. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, ninaunga hoja, lakini tuhakikishe tunasimamia yale ambayo tumekubaliana kama taifa tuweze kuyasimamia. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naona umesimama.
Mheshimiwa Spika, pamoja na kuheshimu mchango na hoja ya msingi kuhusu gharama za maisha na uhusiano wake na mfumuko wa bei, nilitaka kusahihisha takwimu tu kwamba mfumuko wa bei wa nchi yetu uko kwenye 4% na bado uko kwenye renji ya 3% mpaka 5%. Hatujaenda huko anakosema.
Umepunguza sana sauti, sina hakika kama taarifa zetu rasmi za Bunge zitakuwa na huo ufafanuzi wako.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naongea na bondia mstaafu.
Yaani
Ninachosema ni hivi kwamba pamoja na
zungumza kama unaipongeza Yanga, maana ndio huwa unaongeza sana sauti.
nilichokuwa nasema, pamoja na kuheshimu mchango wa mchangiaji na hoja anayoijenga ambayo ina ukweli kuhusu uhusiano uliopo kati ya mfumuko wa bei na gharama za maisha, lakini nitaka nirekebishe takwimu kwamba mfumuko wa bei wa nchi yetu ni 4.0% na bado haujavuka renji iliyowekwa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo ni kati ya 3% mpaka 5%.
Asante sana.